Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo tuko katika mlango wa 6 wa kitabu cha Waefeso. Tumesomewa kuanzia mstari ule wa 10 mpaka wa 18. Leo ni wiki ya tatu ndani ya Waefeso mlango wa 6, na kama tulivyosema wiki ijayo tutakuwa tunamaliza Waefeso, kitabu hicho cha Waefeso mlango wa 6 ndio mlango wa mwisho. Tutasoma sehemu ya 4 wiki ijayo. Leo sitakuwa na utangulizi mwingi kwa sababu tuna vitu vingi sana katika eneo hili. Katika maneno tuliyosomewa, katika maandiko tuliyosomewa kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kwa hiyo itabidi tuende kuvishambulie mara moja au tukavihubiri mara moja. Kwa kukumbushia tu, mlango wa 6 tulianza wiki ya kwanza na habari za wazazi na watoto. Na tukaona kwamba watoto wengi wameharibika na wazazi wanalalamika, lakini kosa sio la watoto, kosa ni la wazazi kwa sababu wazazi hawalei. Kwa hiyo huwezi kutegemea kupata kilicho bora kama ukifanyii kazi. Kwa hiyo tukaona kosa kubwa ni la wazazi, sio la watoto. Unayojiuliza katika familia ni ndoa ngapi ambazo baba na mama wote ameweka pale, mmoja ana jukumu lake katika kulea na mwingine ana jukumu lake. Ni wangapi wanakaa pamoja? Ni wangapi ambao hata wakikaa pamoja wanaishi pamoja basi. Wanaweza kaa pamoja, mmoja yuko ameenda kutafuta maisha sehemu nyingine, mtoto analelewa na kingine chochote. Kwa hiyo vyovyote vile watoto hakuna namna wanaweza kupona, lazima wataharibika. Na kabla hapo tulikuwa tumeona actually mahusiano kati ya mume na mke ilikuwa kwa mlango wa 5, na wiki iliyopita sasa, wiki ya jana tuliona mahusiano kati ya mwajiriwa na mwajiri wake. Vitu kama hivyo Mungu anaviongelea sana vile vile, kwa sababu kazi ndiyo msingi wa uwepo wa dunia hii. Kwa hiyo utendaji wa kazi Mungu anatoa maelekezo ya kutosha kabisa. Na katika hayo mahusiano matatu, mume na mke tuliona kwenye mlango wa 5 na familia zao, wazazi na watoto mlango wa 6 mwanzoni, mtumwa au mtumishi na kiongozi wake, hayo mahusiano matatu ndiyo chanzo cha kuharibika kwa uso wa dunia hii vile vile. Familia ya mume na mke zikitokea zikawa salama, na watoto na wazazi wao wakawa salama, na hawa maeneo ya kazi yakawa salama, sehemu kubwa makanisa yatakuwa salama, kwa sababu hawa ndio wanaotengeneza kanisa, na maeneo maisha mtaani vile vile sehemu ya maisha ya kijamii yatakuwa salama, kwa sababu huku ndicho chanzo. Haya ndio matofali yanayojenga jamii. Sasa ukishakuwa na matofali imara, vyovyote vile labda fundi awe mbaya, vinginevyo nyumba itakuwa imara. Lakini angalau tuanzie na matofali imara. Sasa huko kote kumevurugika, kumeharibika, huwezi kuzaa jamii yenye maana yote ile. Hakuna namna. Sasa tunaona leo somo linalohusu kichwa cha somo la leo ni vita na silaha za kiroho. Haya mambo yote yanaonekana mwilini lakini chanzo chake ni rohoni. Jamii zilizoharibika ukasikia labda watu wamegombana, familia labda mke na mke wana mume na mke wanauana, wanapigana, wanapelekana mahakamani, matatizo yote yametokea rohoni. Na ukisikia watoto na wazazi wao hawana, wameparanganyika, hawako, hawana umoja, vyovyote vile itakavyokuwa, matatizo tunayoyaona, awe mtoto mdogo au mtu mzima ambaye ameshajitegemea, lakini ule uharibifu ule ukengeufu nao umetokea rohoni. Na tutaona pia tutaithibitisha. Na hata maeneo ya kazi vile vile kuna uhusiano wa kiroho vile vile. Hakuna jinsi unaweza ukaepuka nguvu ya kiroho hata katika habari za maeneo ya kazi. Sasa leo kwa sababu ya haya mahusiano matatu tuliyoyaona kwenye masomo matatu mfululizo ya wiki iliyopita, Mungu anaanza sasa kutuonyesha, kwa sababu huku ndiko kuliko vurugika. Anaanza sasa kutuonyesha matatizo yake yanatokea wapi. Kuna vita vya kiroho vinavyovuruga haya mahusiano, kwa lugha nyingine vinavyovuruga hiyo dunia kwa ujumla wake. Kwa sababu haya maeneo matatu yakishavurugika, dunia imevurugika. Kwa hiyo anatuonyesha habari za vita. Na Mungu hatuachi hivi kwa kutuonyesha kuna vita hapa, kuna vita hapa, hapana, anatuonyesha na silaha zake. Kwamba kwa kawaida vita vinapiganwa kwa silaha. Vinapiganwa kwa silaha, na Mungu anatuonyesha kuna vita vya kiroho na silaha za kiroho vile vile. Na sehemu nyingine atasema, nitangulia tu kusema, anasema vita vyetu sio kwa jinsi ya mwili, hatupigani vita kwa jinsi ya mwili. Haya matatizo yote ni ya kiroho. Na Tusome ile mistari, tuanzie mstari ule wa 10 na kuendelea kidogo. Tuone hivi tuyaone hayo tulikuwa tunaeleza sasa. Mungu anasemaje pale? Anasema mstari wa 10, anasema Waefeso 6:10 anasema hatimaye mkazidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza hayo kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Picha mstari wa 18 tunaisha. Picha kubwa tunaipata ni kwamba kuna matatizo yanaendelea kiroho. Na neno la Mungu linatudai kwamba sio vitu vya kukaa na kusahau. Anasema muda wote muwe macho, muwe makini, muwe, anasema mkikesha, kukesha haina maana kwamba usilale usingizi, hapana. Kuna watu wanakesha bar. Kuna watu wanakesha disco. Wale huwezi kusema kwamba wanakesha. Kiroho wamesinzia kama kawaida. Hata ukikesha kanisani unaimba, unarukaruka, huna neno la Mungu, shetani haimtishi. Kwa sababu shetani kuingia kanisani, shetani hata ingia sehemu ambapo neno la kweli la Mungu linafanya kazi. Lakini kwenye makanisa ya haya yote anaingia, anafanya chochote anachotaka. Atafanya chochote anachokitaka. Kwa hiyo neno la Mungu linachotutaka ni kwamba sio kujisahau sahau. Na ukisoma maneno sina labda muda wa kurudi huko. Bado nataka kwenda kwenye kuyachambua moja baada ya jingine. Niishie tu hapa utangulizi. Lakini pia tusome twende katika kitabu cha Luka. Mlango ule wa 20, twende Luka 22 mstari sikustahili hata kwenda huko kwa ajili ya muda. Lakini tusome mstari wa 31, Luka 22:31. Mimi nimetangulia kufika pale, wewe utanifuata. Anasema akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Kulingana na neno la Mungu, ni furaha ya shetani, ni mipango ya shetani kuwapepeta watu wa Mungu. Na haangalii kwamba ni wadogo tu, hapana, hata akina Simoni Petro, mkuu wa wote kabisa katika mwili huu. Anasema ni mipango ya shetani kuweza kuwapepeta kama unavyopepeta ngano. Sasa ukipepetwa huwezi kufanya chochote. Yaani unakuwa unarushwa rushwa tu. Huwezi, yaani mtu ambaye yuko katika ungo akiwa anapepetwa ukilinganishwa labda na nafaka inapopepetwa ngano, au tuchukulie mazao mengine maharage, mahindi, yote hivyo unapepetwa. Ujue hicho kitu hakina lake, yani utarushwa, utageuzwa, utaangukia kichwa, utabobwagwa chini, utafanya chochote. Ndio kazi ya shetani. Na tunaona maneno ya Yesu anasema katika Luka akiwa anawaonya wanafunzi wake, leo hii dunia hivyo vitu havijali. Wakristo hawajali hivyo vitu. Lakini Yesu anayeona rohoni, anayemjua shetani ni nani, anawaambia jamani muweni makini akina Petro, shetani anawapepeta. Sasa Paulo akiongozwa na Roho wa Mungu anatuambia sasa, kwanza anakuambia mpate kusimama. Mtu aliyesimama amepepetwa huyo? Hapana, huyo yuko imara. Amesimama juu ya miguu yake. Wakristo wa leo hakuna aliyesimama. Utasimamaje huna silaha? Hata ukisimama utapigwa ngara, utaanguka. Huna silaha yote. Huna neno la Mungu kwa mfano. Na tutaona yote hayo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa ufupi tu kama utangulizi, Wakristo wa leo na wa wakati wote wamo na niwahi kufundisha hili somo. Wamo katikati ya vita ambavyo hawana taarifa navyo. Petro alikuwa anafikiri tuko na Yesu na mambo yanaendelea vizuri, tunapeleka injili. Na labda alikuwa analiona ni kama kazi tu ya kawaida, ni kama maisha yanaendelea tu, sehemu ya maisha yake. Kama alivyokuwa anavua sasa tunapeleka injili. Yesu akamwambia hapana, sio hivyo. Shetani yuko kwenye mitambo kule Anajiandaa, na sio kama anajiandaa, lengo lake ni kufanya nini? Ni kukupepeteni kama ngano. Na anafanya wakati Yesu yupo. Na anafanya kwa watu akina Yohana na akina Petro na mitume. Sasa hawa Wakristo ambao hawa ndio wanatumiwa na Roho wa Mungu kuandika neno la Mungu. Wanapepetwa. Sasa mimi na wewe ambao hataki kusoma neno la Mungu tutapepetwa mara ngapi? Na shetani muda unavyosogea anaongeza makali. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba tuko katika hatari kubwa kabisa, lakini hatuna taarifa. Ni kama kina Petro mpaka walipoambiwa na Yesu asema yeye nyie amkeni mwe makini, shetani yuko katika mipango anawapepeteni. Petro alikuwa hajui hiyo habari. Lakini kwa sababu Petro alikuwa hajui, sisi hatuwezi kuacha kujua kwa sababu tulisha Yesu alipomwambia Petro anakuambia mimi na wewe tuna taarifa. Imeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo lazima tujue kwamba shetani amependa, analenga na yuko katika kazi hiyo ya kuwapepeta Wakristo, na Wakristo hawajui wamesinzia. Sasa Mungu anatuambia anatumia maandiko haya ya leo Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 kutuambia ni maeneo yapi ambayo tuko tunapepetwa na tutumie nini ili kusudi tufanye nini? Tuweze kusimama, tuweze kushindana, tusipepetwe pepetwe. Anatuonyesha ni wapi tunapopigwa. Anaanza na kutukumbusha kwamba sio tusome katika tusome ule okay, tusome ule mstari wa 11, anasema hivi. Na mstari wa 10 ni kiunganishi na kule nyuma tulikotokea. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Alikuwa ametoka kutuonyesha kule ambapo jamii inaharibikia kule. Imeharibikia kwenye ndoa ya familia, mume na mke na wote wanaoishi pamoja nao. Imeharibikia katikati ya watoto. Imeharibikia katikati ya maeneo ya kazi na maisha ya kila siku. Sasa anasema hatimaye. Unaposema hatimaye maana yake ni kama mwendelezo wa habari kwa inaendelea. Huwezi kwanza kuongea kitu kaanza na hatimaye. Kwa hiyo anasema katika hiyo hali ya kuvurugika hiyo, naomba hatimaye mkazidi kuwa hodari. Mungu anataka tuwe hodari. Na kuhakikisha ukisoma neno lako la Mungu vizuri, kwa unasoma neno la Mungu, unaliishi, unafanya maombi yako vizuri, unamtumikia Mungu, unakwenda kanisani bila kukosa, utasimama kwa vyovyote vile. Lakini fanya kulegea legea uone. Shetani ndo anatafuta waliolegea. Shetani kama simba anatafuta vile viminyama ambavyo viko pembeni pembeni, vile vidhaifu dhaifu vile. Lazima hivyo avichakue mara moja. Kwa anasema mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani. Neno hila ni kitu ambacho kinakuja kiujanja ujanja. Kinakuja kimaficho maficho, lakini lengo lake ni maangamizi. Ndio maana hila sio hila. Kuna watu wenye hila. Hila ni kitu ambacho hakiji waziwazi. Shetani haji waziwazi. Shetani hata kuja akiwa ana macho mekundu, akiwa anatisha, sijui nimeona giza, nimeona shetani. Shetani atakuja na picha nzuri inayovutia ya mtu aliyevaa uchi uchi. Na wewe utataka kufanya kama yeye au mwingine atamtamani. Shetani atakuja kama rafiki yako, atakutoa katika msimamo wako. Shetani atakaje kuja kama mke wako na mume wako, akataka kupeleka kwenye imani yake. Shetani kama vile ambavyo Mungu hutumia wanadamu kutimiza makusudi yake. Vile vile na shetani hutumia kazi ya mikono ya wanadamu ambao ni watumishi wake ili kusudi kutimiza makusudi yake. Shetani haji mwenyewe katika mwili. Watu wanakuta namuona sijui namuona shetani hewani. Toka, toka. Ile ni kujidanganya kabisa. Na ndiyo sababu wanauka mapepo kila Jumapili na mpaka Jumatatu mpaka Jumapili mapepo hayaweza katoka. Mtu yule anaanguka mapepo ndio anaanguka mwaka mzima na mwaka mzima na miaka mitano mfululizo. Kwa hiyo kwa sababu anapigana vita ambavyo havipo na silaha ambazo hazipo, vita vyenyewe viko kwenye hila za shetani. Kwa hiyo tunaona kwamba kazi ya shetani anatumia hila, mitego, madanganyo. Atatumia mhubiri wa uongo, kuna watu wengine unakuta yeye TV zake ni TV za TB Joshua. Ndiko ambako wanaishi. Ndiko wanaishi.
Hata kuruhusu. Unaweza kusema sasa, haya mimi nitajuaje kwamba niko kwenye njia kweli? Hem, simama katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, bila vyote ukivikubali ukiwa unaviishi, unavisoma, unavisahau, unavirudia, unavisoma, uone kama shetani atakugusa. Lakini ile ya kwenda mbele, hebu njoni, wewe umetokea Kameruni, sio umetokea nchi gani? Watu wana shida wanazunguka zunguka, vile vyote ni maigizo. Yaani maigizo ya shetani anafanya kazi mmoja ya kutosha. Lakini shetani hawezi kaenda kwenye Isaya mlango wa kwanza mpaka wa 66. Hata ingia katika kitabu cha Zaburi ya kwanza mpaka 150. Hem, nenda kaniambia kwamba walishawahi kufanya hivyo vitu. Wanasoma hizo Zaburi, wanasoma nani ni Mkristo yupi ambaye labda siku ya msiba ndipo anasoma kitabu cha Ayubu. Sehemu nyingine twende kwenye furaha. Twende ni kwa shetani hizo furaha anazileta. Shetani siku ya kwanza alimletea matunda mazuri sana, alimuonyesha tunda zuri sana Eva, na ndio ukawa mwanzo wa mwanadamu kuangamia. Hakuleta vitu vibaya, alileta vitu vinavyovutia. Kwa hiyo hizo ndizo hila. Hizo ndizo hila. Hila ni kitu ambacho kinakuja bila wewe kutegemea, hakifanani. Tusome mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anataja vitu vingi, lakini kwanza nianze kusema kwamba si juu ya damu na nyama. Leo hii unakuta kuna watu wanashindana Simba na Yanga. Unakuta yani yeye wengine mpaka wanaweka rehani vitu vyao. Sisi tumeshinda sisi. Huko ndo kushindana kwa damu na nyama. Na matimu yote ya Ulaya huko na Afrika. Ndiyo ibada yake. Humo huwezi kumweka Kristo katikati ya hiyo Simba na Yanga yake na kuhakikishia. Hiyo ni hila mojawapo ya shetani kukupa kitu kingine ambacho ni mbadala cha kuujaza moyo wako. Na anasema kwamba nimetafsiri Biblia vibaya. Ndiyo hila ya shetani. Leo hii mipira imebeba sehemu kubwa ya fikira za wanaume wa dunia hii. Ni hila ya shetani. Ndicho analala na amka na kufikiria kila kitu ni mpira. Na mpira hauji peke yake, utakuja na pombe ndani yake. Ndiyo sio? Utakuja na kupotea nyumbani na hawa watoto kujilea na huyo mke kujilea yamkini, hawa watatafuta namna ya kujilea kwa njia mbadala na nini vitu vingine vyote shetani amebeba, amefanya hicho kitu. Mimi naamini akitokea mtu akafanya utafiti mzuri na kazi ya hii mipira kwenye TV sijui Super Sport na familia, anaweza akapata majeraha makubwa sana kwenye familia. Ni hila ya shetani hii. Ni hila. Lakini huoni dalili ya shetani yote yule kuja pale akiwa anatisha na nini? Analiuso la kutisha hapana. Analeta vitu vizuri vinavyovutia. Humu atakupa na pombe, atakupa marafiki wabaya, atapitisha malaya wanaouza pombe pale, atapitisha kila kitu, mtu ataondoka. Mstari wa 10 lakini anasema sasa pigana kwetu sio hii. Watu wengine wanashindana katika siasa. Ukitafuta vita vilivyoko kati ya vyama vya siasa ni kubwa mno. Kuna na kumwagiana na damu. Hivyo Mungu anasema hivyo havituhusu. Mkristo mzuri makini hana chama na kuhakikishia. Kabisa. Hana simba, hana timu, hana chama. Huwezi ukapigana vita vya mwilini vile vile ukapigana vita vya rohoni. Haipo. Haipo. Haipo kabisa. Najua nitakuwa labda kuna watu sio labda sio ulioko hapa, lakini wengi watakuwa kama ndo yani angekuwa anajua angerusha. Ndio rusha jiwe. Muone kama litafikia. Huo ndio kweli. Mstari wa 12 nitafafanua baadaye kidogo, nitatoa mifano kadhaa na nitaweka katika uhalisia wa maisha tunayoishi. Lakini ni usome tena sema kwa sababu ndo kina cha mambo yote hapa. Anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hayo nimetoka kueleza mifano ya mashindano ya damu na nyama. Hata mashindano ya mataifa na mataifa. Ya kawaida tu, taifa moja inashindana jingine, mtu anashindana jirani yake kuhusu labda viwanja, kuhusu nani ana labda TV kubwa. Hivyo vipo navyo. Nani anakula vizuri weekend kuliko mwenzake. Hayo mashindano yapo kwenye nenda kwenye nyumba za kupanga. Hayo mashindano. Nani ni mzuri kuliko mwenzake? Wengine wanavaliana hata na makanga yenye maneno kwenye nani, kwenye viwiliwili vyao. Yaani ni mashindano tena makubwa. Unaweza kukuta mtu mpaka mwingine mpaka kuna watu wengine wanajiua kwa mashindano ya namna hiyo, akiona anaelekea kushindwa anajiua. Hivyo vita vyote ni batili kabisa. Twende tukaangalie vita halisi kulingana na neno la Mungu. Vita halisi ni vipi? Anasema hivi. Anasema bali, mstari wa 12 katikati, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Nadhani kila mtu anaweza kaelewa kama giza linaloongelewa sio ule usiku. Kwa hiyo kuna giza fulani. Tutalieleza ni lipi. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio vita vyetu. Na nitoe mfano, nilikuwa nataka kusema nikausahau lakini nirudie tena. Mfano Paulo alipokuwa anaokolewa alikutana na Yesu, Yesu akampiga mwanga mkali. Akawa amempofusha. Lakini Paulo aliambiwa asema nenda katika Damascus. Utakutana na mtumishi wangu anaitwa Anania, atakuambia cha kufanya. Ndiye akaenda akamuongoza katika kulikiri jina la Yesu Kristo. Yesu angeweza kumuokoa mwenyewe. Pale alimtengenezea mazingira ya kulazimika kuokoka. Lakini aliyefanya ile kazi ni mwanadamu. Kristo anatumia wanadamu kuokoa, kuhubiri, kufanya kazi. Vile vile na shetani ndicho anachokifanya. Kabisa. Leo hii mtu ambaye hatapokea injili kutoka kwa mtu mwingine aliyetuma hataokolewa. Sio kwa sababu Mungu hana uwezo wa kuokoa, hapana. Utendaji wa Mungu uko hivi. Ndivyo ilivyo. Yule kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 6, mlango wa 8. Yule towashi wa Kiethiopia. Alienda Mungu alikuwa ameshamwandalia wokovu lakini ilibidi ampeleke amkutanishe na Filipo. Mwinjilisti Filipo ndo akampa injili, akambatiza, wakaachana pale. Kazi yetu na shetani ndicho anachofanya, anatumia nitakuja kutoa orodha. Anatumia wanamuziki na miziki yao na mavazi yao na fasheni zao na ndoa zao. Ndoa zinazodumu miezi miwili miwili, anakuambia fulani nimeshaachana naye kwa sababu alikuwa hanifanyii kitu fulani. Hayuko vizuri ndani. Mjasikia maneno? Nimeachana naye nina huyu. Lakini ndiyo kioo cha jamii. Nishawahi kufundisha hilo somo nalo na nitafundisha tena. Na leo naligusa pia. Wale wasanii wako na wangu mimi siwatumii, lakini walio wengi. Wasanii wa aina zote wachukue wote, wawe ni waimbaji. Wawe ni waimbaji hata wa hizo zinaitwa gospel. Maadamu anatafuta umaarufu katika uso wa dunia, ni mtumishi wa shetani hata kama anafundisha gospel. Biblia iko wazi. Wale wote watu wote ambao wanaitumia TV kama chombo chao cha kazi. Wahubiri wale wa kwenye ma TV wale. Ni grupu moja wale. Kuna mwingine ametangaza amebandika vitu hapa Dar es Salaam vingi, ametokea Ulaya. Ametokea Marekani samani. California. Huyo Daniel Kolenda. No hao wote. Hawezi kukufundisha Biblia. Atakufundisha miujiza. Ni kazi ya shetani. Anasema kwa hiyo kupigana kwetu ni juu ya mambo yanayo, anasema pepo wabaya, mamlaka za giza na vitu kama hivyo. Hivyo vitu ni vitu ambavyo kwa Mkristo wa leo unaongelea kama ndoto, havielewi chochote, ni giza kabisa, ni totoro. Hayo maeneo watu wanajua kuna shetani yuko kwenye giza sijui nini. Anavifikiria fikiria, hajui vinamfikiaje. Hajui vinamfikiaje mtoto wake. Hajui kwamba zile katuni ambazo mtoto wake anaziangalia zina ushoga, zina wanadamu kuishi na wanyama na kuwa kama wanyama na nini vile vyote wanaowafundisha vile. Mambo sijui haki za binadamu, sijui mambo ya nini yale, yamo kwenye ndio kazi yao, vinatokea Disney Marekani. Vinaingizwa kwenye makatuni. Vinaanza kumtengeneza mtoto akiwa bado hana ufahamu wote, anakulia humo. Ndio mamlaka za giza hizo. Anasema tusogee mbele kidogo ili somo na wasiwasi kama sitalimaliza. Nikitaka kuenda haraka nahisi nimeruka. Nikisema niende kwa kasi nahisi kama sitamaliza, kwa hiyo kidogo inanipa, lakini namuomba Mungu anifundishe namna ya kufanya hivi vitu.
Leo hii watu wanadhani kwamba vita vyetu ni vita vya kiuchumi. Vita vya kuna mtu anataka kuiba nyota ya elimu ya mtoto wangu. Vita vya afya na iba. Huko nako shetani anaenda, lakini sio maeneo yake ya msingi. Afya yeye shetani anataka kumaliza afya yangu. Shetani ataifikia afya akiwa ametokea kwenye afya ya roho. Na kuhakikishia. Watu wanadhani kuna labda ni silaha za kawaida hizi za vita, za kivita. Hapana. Huko ni matokeo, lakini vita vya ndani sio uchumi. Leo hii kwa mfano, nitoe mfano. Ukiangalia hizi chanjo hizi zinazozunguka duniani. Watu wanakuambia wako wengi tu, sio namba ndogo, kubwa tu ya watu. Wanakuambia hii ni janja janja wazungu wanataka kupiga hela. Ni ujanja, wanataka kututeka na kutawala kiuchumi. Wanaweza wakateka na kutawala kiuchumi kwa kuzitumia. Ni kweli kabisa. Hiyo sio kosa. Ila hayo ni matokeo madogo. Ni kazi kubwa ya shetani kuweka msingi wa kuleta namba ya mpinga Kristo duniani na kazi ya shetani itawale. Kwa hiyo ni vita vya kiroho zaidi. Kwa hiyo hata watu wanaopinga chanjo sio kama wanaipinga sana, wanaogopa, wakati mwingine wanaogopa nisije labda nikavimba kichwa au nikashindwa kuwa na uzao na nini. Sawa, lakini hivyo ni vita vya mwili ndugu yangu. Vita vibaya ni vya kiroho ambavyo ni wachache kabisa ambao wanajua chochote. Kwa hiyo hata hivyo vita anavyosema vyenye vinavyopitia kwenye machanjo vipo, lakini vile navyo ni vya kimwili. Je, tunapenda tupigwe kimwili na kimwili nako tujilinde, hatuna shida, tunatakiwa, lakini tuanze sana kupambana kiroho. Tuanze sana kupambana kiroho. Kwa hiyo tatizo kubwa ni shambulio la kiroho, sio hayo. Hayo nayo yapo. Ugonjwa huu unaweza kusema haufikii 2% ya dunia kuiletea madhara. Au katika maeneo mawili. Kuna kitu kinaitwa mortality, vifo, morbidity, kuugua kwenyewe, kupata ugonjwa ambao una dalili. Morbidity na mortality. Hivyo ni vipimo vile vya madhara ya ugonjwa. Na sasa ukitafuta jumla ya mortalities na morbidities, vifo na watu waliougua havigusi kwa dunia nzima ni chini ya 2%. 2% kasoro kidogo. 98%. Lakini msukumo uliopo ni kana kwamba 98% imekufa au inaelekea kufa. Madhara yake sawa, kiroho, kimwili hapo, lakini sehemu kubwa ni ya kiroho. Ni kazi ya shetani kutengeneza platform. Platform ni kama sehemu ya kufanyia kazi, sehemu ni kama msingi wa kuja kuweka namba ya mpinga Kristo. Je, hii chanjo namba ya mpinga? Hapana, haina vipimo vyote vya namba, lakini nishatoa mfano ni kama je, mwanafunzi anapofika labda ni kidato cha 4, anapofika mwezi wa 11, wakati tulikuwa tunafanya mwezi wa 11, siku hizi nafikiri wanafanya mapema. Ule mtihani anaofanya kabla hapa anafanya kuna mitihani mingine inaitwa mock examination. Je, mock ndo mtihani wa taifa? Hapana, lakini ni maandalizi yake. Kwa hiyo je, hii ndo namba ya mpinga? Hapana, lakini ni mock ya namba, ni mock yake. Ni kipi, ni platform yake, ni maandalizi yake, ni majaribio yake. Nani anapenda kufanywa majaribio? Kwa hiyo tatizo kubwa ni shambulio la kiroho. Sasa akataja vita halisi ni vipi? Amesema falme na mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho. Leo hii kuna vyama vya asili viko vingi, idadi yake nadhani vinafika kama 1000 na kitu. Nilikuwa niwahi kuona sehemu vilikuwa kama 900 na kitu, karibu 1000. Vyama vya asili mbalimbali. Leo hii kuna vyama vya asili viko hapa duniani, vilivyoko hapa Tanzania. Kuna vyama vinaitwa Freemason. Hivyo ni maarufu. Kuna vyama vinaitwa Illuminati. Kuna vyama vinaitwa kabla ya kwenda hata kwenye vyama kuna makundi, kabla hata kwenda kwenye vyama vile. Hiyo nitasema baadaye. Twende katika vitu ambavyo viko katika maisha. Kuna vipindi mbalimbali vya kwenye ma TV.
Kuna vipindi mbalimbali, kuna ya maigizo. Unakuta kuna maigizo yanakuonyesha kijana alivyoenda akaingia kwa mke wa mtu, mambo yakaenda nini, siri na nini, akamvua na pete, akatupa na nini. Watu wanapenda kuangalia hiyo. Ndivyo sivyo? Nani anasema kwamba sio mashambulizi ya kiroho haya? Nani ana taarifa kwamba kuna lakini yanavutia, ni vichocheo vyenye furaha ya mwili wa mwanadamu asiyejua kweli. Kwa hiyo hivyo ndo vita vyetu, ndo maeneo hayo anayosema ni mamlaka ya giza ndiyo yanakulisha. Ni mamlaka ya giza ndiyo anayosema kwenye mlango mstari wa 12, nirudie niurejelee ule mstari. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na nini, anasema bali ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya falme na mamlaka. So hivyo vitu vinatokea mamlaka. Vinatokea katika mamlaka mbalimbali za dunia. Vinatokea Hollywood. Sijui kuna Bollywood, kuna Nollywood. Nini? Zile zote ni mamlaka zile. Zinalisha watu. Kuna makundi ya watoto wanafundishwa shuleni vitu vingi vibaya. Wanafundishwa vitu vingi vibaya kabisa katika curriculum zao. Mimi nakumbuka tulipoingia chuo kikuu kwa kuna somo linaitwa Development Studies, inaitwa DS. Ndio tulianza kufundishwa mambo sijui ya sijui strategic gender needs, zile zinazoitwa sijui feminism na haki za wanawake. Vitu ambavyo vinakuja kuzaa uovu mkubwa tu. Kwamba kuwa mwanamke hakuna au kuwa mwanaume hakuna maana kwamba ni mwanaume, inategemea unafanya nini. Unaweza kuwa ni mwanaume, kuna tofauti kati ya jinsia na jinsi. Kati ya kuna roles na mambo mengine. Mimi nakiri ni lile somo nililazimisha nikapata grade A, lakini sikulielewa na sikulipenda. Vinafundishwa mashuleni huko ni juu chini huko. Niliwahi kumuona mtoto mmoja anasema, mtoto mmoja wa hapa anakwambia shuleni kwao wanafundishwa vitu vibaya, mojawapo naisha toa mfano. Mojawapo ya vitu vibaya ambavyo vina tabia ya wanadamu mbaya ni pamoja na kuwa na watoto wengi katika uzao. Kuzaa watoto wengi ni kosa, ni dhambi au ni ubaya. Vinafundishwa ndani. Mimi nakumbuka tulipoingia form 1 kwa mara ya kwanza tulipoingia tulikuwa shule ambayo ilikuwa inafundisha ina wanawake na wanaume, wanaitwa co-ed schools. Ndo uniform mojawapo ya mabinti walikuwa wametokea vijijini kabisa, walikuwa waje kuvaa, walifundishwa, walivalishwa suruali form 1. Walitakiwa wawe na sketi na suruali. Ni mashuleni inapitia hiyo. Sasa unaweza ukaangalia ukafikiri labda ni, lakini hizo ni njia za shetani hata katika vitu ambavyo ni vya waziwazi. Lakini sasa kuna vingine ambavyo viko nyuma ya haya yanayoonekana ambayo ni ya kawaida. Kuna vyama vya siasa, nimeshatoa mfano wa Freemason Tanzania, dunia nzima. Kuna watu wanajiita Jesuits. Hawa ni makundi ya kivyama ya kidini dini. Sasa ndio neno Jesuit, jumuiya ya Mayesu, kitu kama hicho. Kuna watu wanajiita Rotary Club na Rotaract watoto wao. Kuna watu wanajiita klabu mbalimbali za mpira. Kwa mfano kuna klabu moja inajiita Mashetani Wekundu. Huwezi, sio bahati mbaya na kuhakikishia. Nani asiyejua kwamba kwenye maklabu mbalimbali watoto hawana nini? Au klabu mbalimbali hawatambiki kwa mfano. Wanatambikia. Kwa hiyo jina lenyewe linakuonyesha vitu wanavyofanya. Kwa mfano kuna makundi ya hata chama cha Msalaba Mwekundu. Ukitafuta aliyekianzisha, mtu mmoja anaitwa Dunant nani, simkumbuki jina lake kamili. Huko Ulaya ya kati. Nadhani ilikuwa ni Uswisi. Walikuwa ni wa maabudu mashetani. Chama cha Msalaba Mwekundu. Kwa hiyo nje wanaweza kaja ni kama shule inatupa vitu vingi, inatupa ufahamu, lakini anatumia na anapitisha na mbinu zake. Sasa unasema nifanyeje? Ina maana watoto wasiende kusoma pana. Wapeleke hao watoto wakasome, lakini wafundishe maneno ya Mungu zaidi ili kusudi aweze kutofautisha baya na zuri. Aweze kutofautisha baya na zuri, sio anameza kila chochote anachoambiwa.
Kuna vyama vya Illuminati, kuna vyama ukienda kwa mfano kama kwenye mavyuo makubwa makubwa ya Ulaya ya Marekani, kuna chama kinaitwa Skull and Bone au chama cha mafuvu na nani? Chama cha mafuvu. Ndipo walikuwemo akina George Bush walipofika pale, akina Clinton wameingia pale University of Yale, Yale University. Nafikiri na Obama alikuwa pale. Au kama wote. Kuna chama kinaitwa chama cha Lions Club. Wanapeleka watoto India huko, wanawapeleka wanaumwa na nini. Shetani hawezi akaja akiwa anaenda kukupiga, atakupa vitu vizuri, atakulambisha sukari. Atakulambisha sukari. Kuna mavyama ya akina Knight Templar, kuna Order of Malta, kuna watu wanajiita Bohemian Grove. Kuna watu wanajiita Rosicrucians. Jamii ya jamii ya mamba na mijusi. Yaani alama yao ni mamba na mijusi. Hao watu hawalali wakiwa wanapanga namna ya kukupotosha wewe na mimi. Sasa hayo ndiyo falme na nguvu na mamlaka katika ulimwengu wa giza. Kwa sababu wengi wanakutana hata saa zao za mikutano ni giza. Wanafanya usiku. Wanafanya usiku. Wanafanya usiku. Kwa hiyo ni mbinu hizo za shetani. Ni vita vya kiroho. Sasa kwa Mkristo wa kawaida sasa hayo yote hayajui. Yeye anachojua ni kuamka usiku, hamjui adui yake anatumia njia gani, hajui adui yake anatumia silaha gani, anakwambia anaanza kukemea. Toka, toka, toka. Hamna. Haipo kabisa. Yaani hiyo na ndiyo sababu wote mnaweza mkubaliana ni kwamba nguvu za ushetani zinaongezeka duniani na zinaingia kwenye makanisa zaidi. Kwa sababu vita wanavyopigana hawavijui na silaha wanazopigana sio zenyewe. Leo hii wote mnaweza kukubaliana na mimi kwamba ni watu wa makanisa wanaopoteza maadili kuliko watu wa dunia. Ndiyo sio? Ndio wanaovaa vibaya hao wanaokuambia tunapigana vita vya kiroho. Tunalala macho, tunakesha. Ndio hao hao waliochafuka. Leo hii nishasema na nitarudia, ukikutana na binti anayotembea yuko nusu uchi uchi, huwezi kusema kwamba bila shaka atakuwa Muislamu. Kwa vyote utasema bila shaka ni Mkristo. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba huyu ni mtu ambaye ni Mkristo. Maanake amepigwa huyu. Kapigwa, katenguka kutoka katika maadili ya Yesu. Maanake yumo ndani ya vita sivyo vijua, anapigana vita hana taifa navyo na anatumia silaha ambazo hazifanyi kazi. Kwa jinsi hiyo ndio anapiga. Hebu jiulize wewe uingie katika vita kupigana na si bora ukae nje ya vita kabisa usiingie humo. Kwa sababu ukiingia kama hujui kupigana utauawa huko. Wakristo wanajifanya wamekuwa watu wa Kristo. Maana ukishajiita Mkristo, maana umeingia katika vita. Biblia inasema katika Zaburi ya pili anasema twende pale. Twende katika Zaburi ya pili. Mstari sikuwa nimeuandaa lakini unaelezea vizuri hii hoja. Zaburi ya pili anasema hivi. Mstari wa pili. Zaburi ya pili. Mstari wa pili anasema hivi. Hata mstari wa kwanza anasema mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili. Wafalme wa dunia, tumetoka kusikia falme na mamlaka kule kwenye Waefeso. Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Hapo kuna vita. Sasa wanajipanga dhidi ya Bwana ya Mungu na dhidi ya Kristo, na wewe unajiita mimi ni Mkristo. Watakuacha salama?
Hakuacha salama.
Kwa sababu umejiandikisha katika Kristo. Kwa hiyo wanapopigana na huyo wataanza na wewe. Kwa hiyo tunapokuwa katika hilo lazima tujue kwamba tuko katika vita. Na ndio sababu neno la leo linatuambia kwamba tuko katika vita. Na Mungu hatuachi, anaanza kutupa sasa zile silaha. Labda nichukue muda huu kwenda sasa katika zile tusome katika kitabu cha Daniel mlango wa 10 Mstari wa 12 mpaka 13 na 20 mtuangalie. Kwa sababu ameongelea mamlaka na nini? Tumeona baadhi ya mamlaka. Kuna mamlaka za Umoja wa Mataifa. Kuna mamlaka nyingi zinapanga mipango mikubwa na hayo masomo tutayasoma na tulishawahi kuyasoma lakini tutayarudia. Hizo ni mamlaka, lakini anasema pia anaongelea wafalme wa anga, ndani ya anga. Anaongelea nini? Tusome katika kitabu cha Daniel mlango ule wa 10 mstari wa 12 anasema hivi. Daniel 10:12 anasema hivi. Daniel 10:12. Labda ile somo nije nikalikate tu wiki ijayo tuliendeleze. Anasema Daniel 10:12 10 10 mstari Daniel mlango wa 10 mstari wa 12 anasema hivi. Tusome Daniel 10 mstari wa 12. Anasema hivi. Anasema ndipo akaniambia, huyo alikuwa ni malaika. Usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Unajua tukitia ufahamu katika kwa Mungu, maneno yetu yanasikiwa na kujinyenyekeza. Anasema nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hawa wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Mikaeli ni malaika mkuu. Malaika anakuja anamwambia Daniel, anasema maombi yako alisikiwa muda kama wiki tatu zilizopita ulipoanza kuomba. Lakini hukuwahi kupata majibu kwa sababu nilikuwa napingana na mkuu wa ufalme wa Uajemi. Hakuwa anapingana na mkuu kwa maana na anasema na Mikaeli akanisaidia. Kulikuwa kuna vita vya kiroho kwenye anga. Leo hii shetani kaigawa dunia katika maeneo ambayo amewaweka walinzi wake wa kusimamia yale maeneo. Unakuta kuna mashetani yanayoitawala mkoa fulani, eneo fulani. Ndiyo yanayoshughulika na kuwafundisha watu wa pale kufanya vitu viovu. Ndio sababu unaweza kukuta kuna taifa, kwa mfano taifa kama la Nigeria, ndio mfano. Lina waovu na vitu vingi viovu sana. Kuna uchawi mwingi usio kawaida. Na injili feki nyingi. Unakuta labda shetani wake aliyepangwa pale ana nguvu nyingi sana nini. Labda katika vyeo vya ushetani huko juu. Kama ambavyo kuna malaika wakuu. Na unaweza kusema labda haijani hakikishia kwamba kweli kuna anga. Kwa hiyo hawa wanaitwa wafalme wa anga. Anasema katika Daniel mlango wa 10 mstari wa 20, twende mstari wa 20. Anasema hivi pale mwishoni. Ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku tazama mkuu wa Uyunani atakuja. Unaona Uajemi ni eneo moja, Uyunani ni sehemu nyingine, anayeongea ni malaika. Angekuwa malaika anapigana na mwanadamu, kwanza tungesema angemshinda haraka, malaika ana nguvu. Lakini pia unaona kwamba hawa sio viongozi hawa wakuu, ni wasimamizi wa yale maeneo kutoka kwa shetani. Unaweza kusema bado hiyo nayo haijanitosha. Hem, twende katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2. Tuone kwamba kwenye anga kuna mamlaka. Sasa hizo ni za kiroho zinazo tawala lile eneo, zinatoka zinaingia kwa watu, majeshi yao ndio wanaenda kutekeleza. Hem tuende katika kitabu cha Waefeso mlango ule wa pili. Waefeso mlango wa pili, tuisha hii kitabu ndo tunaendelea nacho kwa sasa. Mlango wa pili mstari ule wa pili vile vile anasema hivi. Anasema ambazo, okay, tuanzie moja, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. By the way, baba wa dhambi ni nani? Si shetani. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna nguvu ya shetani hapo. Watu walikuwa wamekufa kwa sababu ya dhambi zao. Anaendelea. Anasema hivi, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. By the way, tujue kwamba ukifuata kawaida ya ulimwengu huu, ukavaa kama ulimwengu huu, yani vitu vya kawaida kawaida, ujue unakuwa unamwendea shetani.
Kawaida. Lazima uende katika hali ambayo sio ya kawaida ndio unakuwa umejiepusha na shetani. Ndio neno la Mungu nasema. Anasema na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Je, shetani yuko angani hayuko angani hapo?
Yuko angani.
Mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendayo kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo unaona kwamba shetani yuko katika anga na mashetani wake, maana afanye kazi peke yake, lakini anaenda sasa katika wana wa kuasi. Katika wana wa kuasi. Sasa tuko tunajibu ile hoja ya mlango wa 6 wa Efeso mstari wa pili wa 12 anaposema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona kama ni vitu vya angani. Lakini vinatoka huko angani vinaingia katika mioyo ya watu, vinatumia nguvu za wanadamu, vinatumia watendakazi wa mikono ya kibinadamu. Mitume wa shetani. Mitume wa shetani kina nani? Manabii wa uongo. Mitume wa shetani wa kina nani? Ni hawa watu, jamii ya wasanii ambao wanafundisha watu uovu. Ni vyombo vyake, ma TV, ni mitume wake. Ndio wanaoeneza injili ya shetani. Ndio wanaoeneza injili ya shetani. Na nimetoka kugusa vile vyama mbalimbali, vile vyama unaweza kusema sasa vile vyama vimeingiaje hapa? Vimeingia hapa. Nimetoa mfano vyama vya kina Freemason, Illuminati, Jesuit, Skull and Bones au jamii ya mafuvu, Marotary Club. Hawa wengi wanatoa ni watu wanaoonekana kwenye jamii ni watu wa misaada, wasaidiaji, wenye kusaidia na nini, wenye kujenga mashule, wenye kujenga, wanaweza katoa hata huduma za maji sehemu na nini na nini. Kimwili, kiroho ndio wanaofanya hizo kazi. Wanakuwa ni mamlaka zinazotengeneza hayo maovu yote. Unaweza kusema sasa zinatengenezaje mimi mwenyewe sijawahi kufika huko. Kwa hiyo unaweza kukuta nazunguka zunguka. Lakini wakati mwingine neno la Mungu haliendi katika undani wake. So Mungu anatupa nguvu zake kuliko nguvu za adui yake. Lakini ndio wanaopanga vitu vya kuharibu. Unajua mtu kisha anza kumuondoa katika yale makusudi ya awali ya Mungu, ni rahisi kumfanya chochote unachotaka. Ni kama umchukue simba, umtoe polini kule ambapo ana nguvu, umpeleke akaishi mjini, nguvu zake zinaanza kuishi. Simba mjini hatishi kama polini. Kwa hiyo Mkristo anapokuwa ametolewa, labda ni mwanamke akatolewa katika ile tabia zake za binti za kike, akaanza kuvalishwa masuruali, akafanyishwa vitu vyote, tayari ni rahisi kupewa hata injili ya uongo. Kijana akaanza kuvalishwa leo hivi vijana karibu wote wanatembea miguu imepinda hivi. Kwa sababu anajaribu kuibana suruali yake kwa miguu yake kusudi isidondoke. Lakini ndiye ameamua kuvaa hivyo. Wanasuka. Sasa hizi vijana wangapi wanaosuka manywele? Anaanza kufanywa shoga kwa vitendo tu vya nje. Vyote hivyo vinapangiwa katika haya mavyama haya. Na mengine hata kama tuyajue ni mengi. Mengine yana miaka mingi. Kwa mfano chama cha Illuminati kimeundwa nadhani karne ya 15 kule Ujerumani. Sasa hizi kimeenea dunia nzima. Kuna tuende katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 3:5. Tuende pale kidogo tuyaguse haya. Korinto wa pili 3:5. Korinto wa pili 3:5 anasema hivi. Nimesema Wakorinto wa pili mlango ni wa 10 mstari wa 3 mpaka 5. Wakorinto wa pili mlango wa 10. Tuanzie mstari wa 3 anasema hivi. Maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu katika kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Tutafakari haya maneno kidogo. Unaona kwamba ameanza kaongelea kuna vita vya mwili, anasema sisi hatufanyi hivyo vita vya namna hiyo. Ila akaja sasa katika vitu ambavyo ndo Anasema maana silaha zetu na ile akasema sio za mwili bali sasa angalia bali maana yake ndipo anapoweka uzito sasa. Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo ya kila kilichoinuka. Kila kitu kilichoinuka. Leo hii kwa hiyo vita vyetu viko kwenye mawazo, mna taarifa hiyo, si ndio? Mawazo ya mwanadamu ya Mkristo wa leo yako wapi? Yako katika anasa, ndio sio? TV unaweza ukapata sehemu ambayo inafundisha anasa sehemu ya kwanza kuliko TV. Ehe. Kwa vita vyetu sio huku kwenye mipira, sio kwenye nini, amini kwenye vita vya timu si nani kashinda nani hajashinda. Tuko katika mawazo. Na leo hii ni vitu gani ambavyo vinabeba mawazo? Simu tunazozitumia hizi. Si zinageuza mawazo ya watu. Anasema kilichoinuka, mawazo katika kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Leo hii kuna vitu vingapi ambavyo vinajiinua vinafunika elimu ya Mungu? Elimu ya neno la Mungu. Kazi za watu. Shughuli za watu mbalimbali. Unaweza kumpelekea labda watu injili ukawahubiri, utakwambia sina muda, nina wahi sehemu fulani. Tuna jumuiya fulani ya kitu fulani, labda tuna vikoba, tuna vitu gani. Hivyo vitu vimeinuka juu ya elimu ya Mungu kwa sababu mambo ya Mungu yamekuwa ya chini, ya mwanadamu yako juu. Leo hii elimu naenda katika elimu ya vyuo vikuu, watu wanaamini kwamba elimu zao zina ufahamu mkubwa kuliko Biblia. Kwa hiyo hivyo vyote vinainua fikra zetu. Kwa hiyo vita vyetu vinapiganwa katika fikra zetu na mawazo yetu kwanza. Kwa hiyo kazi yetu ya kupigana vita, lazima vita vyetu vihakikishe kwamba tunayanyang'anya haya mawazo ya fikra za Wakristo na wanadamu kutoka katika vitu visivyo vya Mungu na kuweka vya Mungu. Njia pekee ni nini? Ni kulihubiri neno la Mungu katika undani wake. Ndivyo vita hapo ndipo vita vilipo. Na mtu kabla hajaanza kutenda kosa lolote, dhambi yoyote au kitu kibaya, kinaanzia katika mawazo. Kwa mfano watu wanaopigana wakauana, wanaanza hivi hivi, si wanaanza katika kufikiria. Anapanga vizuri, wakati mwingine anaanza katafuta hata msaada, anasema fulani akalipia na nini ili kusudi. Unakuta wamepigana kimwili lakini vita vilianzia katika mawazo. Anaendelea, anasema tukiangusha mawazo ya kila kilichoinuka hata kuangusha ngome, anasema tukiangusha mawazo katika kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Hapo ndipo hasa ushindi utakapopatikania. Tukiteka nyara kila fikra iweze kumtii Kristo. Hem, tujiulize swali. Leo hii ni wanadamu wangapi ambao fikira zao zimetekwa nyara ili kusudi zimtii Kristo? Ni wangapi? Ni wachache sana, si ndio? Kama ni wachache sana, manake matokeo yake hayawezi kuwa kinyume na hapo. Vitu vichache havileti matokeo. Vingi ndivyo vinaleta matokeo. Lakini leo hii ukitafuta mawazo yametekwa nyara ili kusudi yaweze kutia anasa, yaweze kutii mipira, yaweze kutii pombe, yaweze kutii vitu vichafu vyote, kwa vyote vile unaweza kuona kwamba dunia itakapoelekea ni wapi. Hivyo ndio vita vyetu. Hivyo ndio vita vyetu hivyo. Anasema ipate kumtii Kristo tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Anasema mstari wa 7, yaangalieni hayo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo na afikiri hivyo pia nafsini mwake, na kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo vivyo hivyo na sisi pia. Anasema kama unataka kujiita wewe Mkristo basi wewe unafikiria hayo mambo, lakini ni Wakristo wanafikiria hayo? Hata wakiingia kwenye swala la vita vya kiroho na vita vya nini, anaongelea vitu vingine kabisa. Haongelei hayo mawazo. Haongelei mawazo. Jamani wewe niwaambie kitu kingine. Najua mawazo wakati mwingine yanaweza katoka yakaenda yanapotaka. Kweli kabisa. Ila mtu hawazi kitu ambacho hakikutembea katika macho yake. Hivi unaweza ukatoka hapa, ngoja nikuulize wewe Mkristo ulioko Tanzania hapa au sisi tulioko hapa. Unaweza ukatoka hapa ukaanza kufikiria jinsi theluji itakavyoanguka. Kwa sababu haikupita katika macho yako. Kwa hiyo mawazo yana tabia ya kwenda popote pale, lakini yanacheza mle ambapo umeelekeza. Unanipata hilo? Okay, ngoja nikuulize. Unaweza ukatoka hapa ukaanza kufikiria Kule Urusi ni nani atakayeshinda uchaguzi kati ya Putin na mshindani wake? Kwa sababu haikupita katika fikra zako. Kwa hiyo mawazo yetu tunaweza tukayachagulia nini yafikirie au ni wapi yakae kwa kuyafikirisha vitu vya Mungu kwa mara nyingi na kwa kisheni. Huwezi kufikiria kitu ambacho hujakipa nafasi katika mienendo yako ya kila siku. Na kuhakikisha mtu anayetoka anayeishi labda unakuta yuko kasino, yuko kwenye club za usiku, yuko kwenye vijiwe, sijui yuko kwenye live band, yuko sijui nini. Mawazo yake yatakuwa anacheza humo humo. Hakuna jinsi unaweza kuwaza nje ya vitu ambavyo vimepita katika macho yako. Sasa tuchague ni nini tukipe macho yetu. Kweli kabisa. Wewe hivi vita wakati mwingine tunashindwa sio kwa sababu tu labda ni kwa sababu tu hatujui namna ya kupigana. Sasa tunaona kwamba miongoni mwa maeneo ya kupigana nayo ni wapi mawazo yetu yalipo. Na ndio sababu anatumia neno fikra. Ndio sababu anatumia neno fikra. Na kwa mfano tumetoa mfano wa mamlaka. Kwa mfano kuna mamlaka, kwa mfano kama mamlaka mbalimbali za mamlaka ya shirika la afya duniani, shirika la fedha la dunia, benki ya dunia. Hivyo vitu ukiviangalia unasema ni vitu vya kimataifa vinadili na mataifa, lakini kuhakikisha vinadili na mtu mmoja mmoja mpaka kwenye mawazo yake. Yes. Kabisa. Sasa unasema ina maana nitaishi sasa katika dunia ambayo haina haya mambo? Hapana. Haya mambo yataendelea kuwepo. Haya mambo yataendelea kuwepo. Ila tukimpa Mungu nafasi, tukilipa neno la Mungu nafasi katika maisha yetu, madhara yake yatakuwepo lakini yatakuwa madogo. Madhara yake yatakuwepo lakini yatakuwa madogo. Leo hii ukisikia labda mambo ya magonjwa si nini, matibabu mbalimbali, machanjo mbalimbali. Hebu wewe niulize, idadi ya magonjwa duniani inaongezeka au inapungua? Lakini utaalamu wa tiba na idadi za mahospitali ndio zinaongezeka. Utakuta vitu vingine vinapangiwa huko kwenye mashirika wakati Umoja wa Mataifa inaundwa mwaka 1945 baada ya vita kuu ya dunia, mara moja miongoni mwa vitu vilivyoundwa sambamba nayo kama mikono yake utendaji kazi pamoja na shirika afya duniani. Na kwa makusudi, sio kusudi boresha afya ya dunia, iweze kuteka afya ya dunia. Okay, kwao ni vita vya kimwili, hivyo ni aina fulani ya vita vya kimwili, lakini vile vile vita vya kimwili huwa vinaenda paka rohoni. Vile vile vita vya kiroho vinaenda paka mwilini. Vimeshikana hivi vitu. Japo kikubwa ni kwenye vita vya kimwili, vya kiroho. Kwa hiyo hao wanapanga. Kwa mfano unaweza unasikia haya machanjo anakuambia yamepitishwa na shirika afya duniani. Aliyeyapitisha mwenyewe ndo adui mwenyewe wa kwanza. Lakini kwa Mkristo hana hiyo taarifa. Yeye kazi yake ni kukemea usiku. Toka, toka. Umemkemea aliye sahihi. Hajamkemea aliye sahihi. Kwa hiyo mtu angalie. Leo hii ngoja niulize swali dogo. Unaweza ukaniambia kwamba ushoga, uvutaji bangi, uvutaji madawa ya kulevya, unaweza ukaniambia kwamba vina uhusiano mdogo sana na vina uhusiano au hakuna uhusiano wote wa maana kati ya hivyo vitaja ushoga, uvutaji bangi, madawa ya kulevya, uteja huo na nini, na mambo ya kusuka nywele na ushoga na nini. Unaweza kuniambia kwamba vina uhusiano mdogo au hakuna uhusiano kati yake na industry ya muziki Tanzania?
Ina uhusiano.
Vina uhusiano mzuri mkubwa kabisa. Kabisa kabisa. Wapo hapa watu wanajisikia kina Fanesere ndio walikuwa na waimbishaji na ndio mashoga, ndio wasukaji wa nywele, ndio mateja, ndio yani vimeshikana. Lakini ndicho kinacholisha roho za wanadamu na Wakristo. Hivyo ndio vita vya kiroho hivyo. Hivyo ndio vita vya kiroho. Na katika kufunga tu, sijui kama kuna hoja ambayo nimeiacha Bila kuimalizia. Basi nafikiri wiki ijayo ili somo imebidi tu nitenganishe, tutaangalia sasa zile silaha zenyewe. Leo tumeangalia vita, mazingira ya vita vinatokea wapi, vinapiganwa wapi na nini. Sasa tutakuja kuona zile silaha moja moja. Kwa hiyo tutarudia somo hili lakini tutaenda mbele katika zile silaha. Kwa sababu ukishajua vita unavyopigana ni wapi, ukajua na silaha na ukajua namna ya kuzitumia na ukawa tayari kuzitumia, vile vita utavishinda kwa sababu unapigana kwa kutumia silaha imara za Kristo. Vaeni silaha za Mungu. Silaha za Mungu haziwezi kushindwa. Unajua mtu anaweza kashindwa vita kwa kutumia silaha za Mungu iwapo hajui kutumia silaha. Lakini ukijua kutumia zile silaha za Mungu, kwa sababu ni silaha imara, basi kwa vyote vile utashinda. Hakuna kinachoweza kumshinda Kristo. Wanaweza wakaongezeka katika idadi, wakazunguka katika wao wanatumia vitu vingi, lakini Mungu ana silaha yake kubwa moja tu. Hii hapa. Moja tu. Lakini hii ni ya nuclear. Inavipiga vyote, wanaweza kawa kwa Marekani, wakazunguka, wakagawana, wakatengeneza vyama F9 vyote, lakini hii moja tu ukisimama nayo vizuri inavishinda vyote na kuviangamiza na kuhakikishia. Lakini tuwe tayari kujua namna ya kuitumia. Leo Wakristo wangapi ambao anajua hata vitabu vya Biblia vimejipangaje? Sasa hawezi akatumia silaha iko pale, iko mbele yake, hawezi akaitumia kwa vitu vile atapigwa. Na wanaweza kaitumia hiyo hiyo, kama hujui kutumia silaha na kunyang'anya anakufyatua. Watu leo wanafyatuliwa na neno la Mungu sasa hivi. Na injili za uongo. Na hizo ndo hatari zaidi. Tutaishia Baba mbinguni na kushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante Mungu kwa kutukusanya katika wingi na uchache huu Mungu. Tunaomba Kristo neno hili lika tubariki Mungu wa mbinguni na kututengeneza, na zaidi sana Baba mbinguni endelee kutuhurumia na kutujaza makusudi na mapenzi yako na kutulinda dhidi ya vita hivi tunavyopigana wakati mwingine bila kufahamu, lakini Kristo kwa sababu alishinda na sisi tutashinda. Tunakushukuru Mfalme wa Falme, Bwana Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mwana Mtakatifu. Mungu atakupokea. Amen.
Amen.